We, leo sasa si huku US, leo ni Maisha States.
Maisha States, sawa vipi?
Tuko na Albert mwenyewe hapa. Albert, mambo imechemuka.
Ah, imechemuka mazee. Man Cave.
Man Cave tuko ndani hapa sasa.
Aha. Ndani ya Man Cave.
Hey, man, mambo imechemuka. Marriage ni scam huku US.
Ausikii marriage ni scam. Siliwaambia alisema marriage ni scam.
Hey,
Ukioa dem nini inafanyika?
hey, mnakatana half half.
Nusu, half half.
Kama ni gari, watoto,
Nusu. Wote wanapewa alafu
alafu mali mnakatana nusu nusu.
katikati ya nusu nusu.
Nawaambiaga majamaa mkikuja huku US mjichunge na maroskoko. Siku hizi nasikia inaitwanga roskoko.
Ausikii Roskoko.
Wazee mambo imechemuka huku. Na hiyo story umesikia juzi ya Hakimu.
Imechemuka bana. Aha.
Ulisikia hiyo story?
Ah, nilisikia bana.
Huyo boy lakini alikacheza ama ni aje?
Ah, kufulizwa tu, kufulizwa.
Baka kidogo afulizwe.
Kafulizwa kabisa huyu, angefulizwa vibaya sana.
Kuna wase wengi sana wanafulizwa huku but wamenyamaza chini ya maji.
Nasikia chini ya maji tu eh.
Alafu kuna jamaa alikuwa anasema ukuje waelezee mbona wewe siku wewe uko fiti hujafulizwa.
Ah, hata yangu ni scam.
Hey man, hey man, cheza chini, cheza.
Ni scam, ni scam, ni scam.
Ah, marriage ni scam.
Aha. Eh.
Ah, lakini man wewe wacha. Wewe naona uko sawa bana.
Ni scam.
Albert wewe uko sawa bana. Wewe ambia watu siri bana.
Anajua. Ah, marriage ni scam, anajua.
Albert chapia watu siri bana yako.
Siri ni ile ni responsibility. Hakuna love, responsibility.
Okay.
Akiona kama pesa iko mzuri, anakaa mzuri, anashiba, ana story mingi. Pesa ikianza kuisha inakuwa scam, anaangalia ile half yake iko wapi.
Okay. So secret ni unamweka mzuri, unampepeta mzuri.
Unamweka mzuri, mzuri, hivyo hivyo alafu anakaa.
Ah, sawa sawa. Advice, lakini bado advice utapatia watu mzuri kwa channel.
Ah, ndapatia mzuri one by one. Ile one on one, ile face to face.
One by one. Yeah. Si ndio?
Aha.
Kwa hivyo advice ni hiyo, unaweka bibi mzuri, kila kitu ikuwe sawa.
Aha.
Unaunda pesa, unamweka poa, asikose kitu yoyote.
Unaona poa. Asikose kitu yoyote.
Aha.
Aha.
Hapo sawa.
Na niliambia watu mademo waga nini ni ma consumers.
Ah.
Machali ni ma producers. So we produce, ya consume. That's it.
Aha. Oh, ni hivyo.
Ni hivyo tu. You produce, she consumes.
Ah, sawa sawa. Aha.
Ukimwacha produce, alafu wewe consume.
Aha. Aha.
Ah, kufulizwa half half.
Hey, half half.
Scam.
Hey, yo half half ndo mimi naingizia. Hey. Man, maroskoko lazima tuogope.
Ausikii? Lazima hiyo, lazima.
Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Ni aje waseme, sikia vile Ibrahim amesema. Ibrahim amesema marriage ni scam, lakini amesema mimi nakaa niko poa, au sio? Wenyewe siwezi jua hiyo poa story ya poa kama niko poa ama siko poa, lakini ni ile overall I think akiniangalia ni kama mimi nakaa kama role model. But amesema ni ukweli by the way. Asa ile move mamiwani, si unajua move aspects anyway. Pole kwa hiyo story. Saa zingine mazee hiyo ga hivyo ni marriage ni kila saa kumbuka hiyo story mcheka. Na Ibrahim na video zingine funny sana. Mazee huku US. Ah, mazee, sijui kama marriage ni scam, but anyway, ka ni scam. Lakini anasema lakini mimi nakaa niko poa. Anyway, okay, sawa. Acha ni try. Mazee. Oh, Ibrahim mazee. Furahisha mse. Ah, okay, poa poa. Okay, tumalize story ya kucheka basi. Marriage ndio hiyo wedding ring yangu. Na ndio hiyo, ndio wedding ring. Hii ni ile temporary, hii ni ile ya kwenda job. Alafu ile ingine ndio hiyo ring. So naweza vaa hiyo ring. Na sivagi ring. Sasa ndio hiyo ring. Acha nitoe, acha nivae ile ya kwenda job. Hii ndio ring ya kwenda job. Hii ni ile fiber whatever, fiberglass, plastic, whatever sijui ndio hiyo. Silicone, sahau. So marriage ni scam ama si scam? The truth ni ile marriage ni scam in a way, states. Ile yani ukioana lazima uget license ya marriage. You have to get a 21 days license ya marriage. Alafu lazima mko mmemaliza hiyo marriage within 20, 20, 21 days, kitu kaa hiyo. So lazima alafu mnamarikana, mnaenda inakuwa legal document according to the states, mko married. So nyinyi ni partners in crime. Sasa kitu ya marriage ni scam itoka kichwa yangu, sijui niduaje. Anyway, so ndio hivyo. So kaa sasa mi na wife tumekuwa married kama almost 10 years sahi. Yeah, kaa 10 years hivi naweza sema. 10 ama yeah, tunakaribia 10th year anniversary kitu kaa hiyo. So maybe this summer. So tumekuwa married for a long time. Alafu mi niko fourth floor. Mi ni mse niko fourth floor. Mi si niko third floor. Nishakuwa hapa for a while. So what makes marriage work? I think Hata sijui niseme kuna version mob sana. Ni ile mi nilikuwa msee wa the last, seme msema nini, since 2000 and maybe 15 years nimekuwa msee wa faith, msee wa faith na wa doubt. Unajua faith na doubt ni the same thing, by the way, kama hujaijua hivyo. Faith ni doubt. For you to have faith lazima kuwe na doubt at the same time, zina pre-exist. Ni kama faith ni ile side ingine ya kuamini, doubt ni ile ya kutoamini. So faith and doubt ni kama ziko on the same level. Unaona mkono ama hivi, whatever. So faith na doubt is the same thing, kitu kaa hiyo, kwa sababu for you to have faith ni tuseme you have faith in God whom you've never seen. Lazima mtu akwambie. That's what Bible semanga, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Naweza go deep kwa hiyo verse ya faith, but hii ni story ingine nataka tukigusia gusia kidogo tu. Nitakam kwa hizi topic baadaye. Hiyo nini iko kwa schedule kwa nini iko schedule kwa hizi matalk, by the way. Hii channel ni kama vlog, lakini kama sasa nataka niongee ongee story mob kila saa. Sijui kwa nini. So mtu akwenda nje nichukue ma video ka huku US ni show wasema. Anyway, I'll get back to that. Pia job tumeanza kuwa busy kidogo job. That's why my videos zikam less kwa kama kitambo. Tuko busy saa hii, unaona. I mean, si mna understand hiyo kitu. Unajua mimi ndo nimeanza YouTube juzi, sina ganzi ya YouTube bado. I mean, I still have to make a living na job yangu. I got a business to run. So hiyo ndio first priority saa hii. Alafu si ni kama sio kama ma aunts. So make most of our money during summer, winter hatuna job. So like summer lazima uprioritize kudo job ndio make hiyo do save ndio come survive winter. So hiyo ndio priority saa hii. Hata video ni priority, ni vile unajua hii video take long. Kama sasa nikirekodi hii kama last time almost 1 hour kuirender kwa computer, 1 hour. Alafu kisha okay, kuirecord ni 1 hour, alafu rendering ni 1 hour, alafu kuiedit maybe haikuwa na edit mob sana, ni cheki tu sound, nikacheki picha ziko poa, nikai watch 1 hour, hiyo ni 3 hours, alafu nikaianza kuirender YouTube, hiyo ni 4 hours before video ingiane ya 1 hour. Time mob, so hiyo story. So lazima nianze kudo vitu zingine nikidu hiyo pia nikingoja ikuwe rendered. Hata ile try ku sneak in before niende bed ndio at least mkuwe na video kesho jioni kesho nitakuwa job kesho jioni. So nataka ku sneak in hii video. So inaendelea ile video ya last ilikuwa nini? Acha ni adjust. Na adjust by the way. Comfortable. Ndio nitakuwa hapa for a while. Si long sana. Last ni exceed. Hii ndio buy camera. Hii camera mazee hainanga record limit. So unaenda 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 alafu ufike mwisho. Anyway, enough of the rambling. So topic wanafaa kuendelea ni ile ya kuhost msee. Niko naongea maybe nilimaliza on a negative tone in a way. So sitaki kuthrow wasee off, muoga na dwell na positivity. Sinaelewa positivity ndio the most important thing. Huwezi kuna dwell na negativity kila saa juu negativity kupeleki anywhere. Lazima if there's a problem ni poa kuna solution. Au sio wasee? Si ni poa hivyo. Problem solution. Ukikuwa una show tu problem side ya vitu alafu ushow solution, si fair, ni kama ni unfair, ni kama unakaa una roho chafu, unaona? Na hiyo si kitu poa. If you point out a problem, you better have a solution too. So musema okay, ndakamka hiyo story ya marriage. So, ndakamka hiyo baadaye. Sijui, acha nimalizie hiyo story ya co-host. So ni hivi. Sasa sema uko mtaani, usha get green card. Na by the way, green card si ya kila mtu. Unajua au sema au patiana sijui the latest number, au sema 50,000 immigrants from all over the world. Alafu au prioritize country fulani zile ziko na in good relationship na US. Kama ni mtu unaishi tuseme South Korea, huwezi get green card. I think India pia walikatiwa. Kuna wase, I don't know, siko sure, but kuna countries zile ziko zina participate kwa hiyo nini, kwa hiyo lottery system. Ni ina select to random computer numbers na generate, alafu inatuma wase extra, alafu whoever who can make it, wengine wanakam, wengine wasikam. So musema you can bank, you can gamble your life away ukisema ati, oh, I cross my fingers, I hope ni get your green card, I cross my fingers. Oh, unazi clench tight. So, unaongeza muscle, I will get the green card. That's not how it works. Hiyo machine mazee, mazee kuna hiyo ni washer na dryer zimeanza. Ndawasha hiyo story baadaye. Anyway, so gonna wash and dry. Spoiled hapa. So ukiget green card, kumbuka hiyo ni opportunity. Si opportunity si kuget green card pekee, hujafika. Watu wengi hufikiria wamefika. Musemanga you never arrive. Understand hiyo kitu, you never arrive. The moment you think you've arrived, that's the moment you stop progressing. Sasa mse, ukiona umefika ndio umeanza kuchizi. Wacha ni describe hii kitu.
Hiyo ni kama hivi, ni kama una swim kwa river. Unaona kwa river? Tuseme kama tutumie jina gani? Kuna wase naongea Kiswahili, Nairobi River, Tana River, Athi River, whatever. So ama the River Nile. So River Nile ina flow, acha nichukue tu flow from north. Okay, River Nile ndio the only river you flow opposite from south to north. Like most rivers hizo flow from north to south, hata Mississippi. So tuseme river inatoka from north to south ama from south to north. Alafu wewe una swim, okay, river inaenda tuseme hii direction mbele hivi, alafu wewe una swim nyuma. So what are you doing? Life, your life, your real life, everyday life is like swimming in a river against the current, the flow of the river. Unaelewa? Unaelewa hiyo concept? Nikasema river ina flow hivi, wewe una swim against hivi. So guess what? If you're progressing in life, umeenda chuo, umegraduate, umeget degree, umeget job, una invest, una nini nini. So it's like you're swimming against the current. So current ina flow kwenda hivi, wewe unaenda kwenda hivi. So una swim, unaona, una swim, una swim kwa current, una swim. Okay, suppose usemeaje, mazi nimefika, alafu stop. What happens? Two things ukistop. Either kuna ka branch hivi unaweza hold on to your branch kwa ile next to the river bank, uhold on your branch, alafu kuwe stagnant, ubaki tu hapo. But flow bado maji inakusukuma, si ndio? Lakini eventually hiyo current ya maji inakuwa so strong that ile branch itavunjika. Alafu what happens when you stop swimming? Itakupeleka, pff, utarudi back to mahali ulianzia, whatever. Ni kama ulianzia, tuseme ulianzia Mississippi, uanzia Minnesota hapa, alafu ina flow towards Mississippi, sawa? So if you're from Mississippi swimming upstream towards Minnesota, alafu uache kuswim, what happens? Hiyo current itakurudisha nyuma to Mississippi, back to the Gulf of Mexico, hiyo siko huko hivyo, unaona? So the whole idea ni ile in life you're always swimming against the current. Sasa that's why life is a struggle. So lazima appreciate zile vitu, the small wins, the small joys, ndizo kupatia encouragement. Juu when you stop swimming, what happens? The river washes you back to the beginning. So ndio musemangaje, kama una hustle, you'll never arrive, because arriving means umefika kwa river inaanzia wapi, the source of the river, sawa? Okay, maybe you will arrive. I mean, hii ni kama literally most people won't arrive. Joram Sioga ni ako worth tuseme seven figures, which is million, multi-million dollars. Bado hiyo taka make more million dollar kwa billionaire. So nobody really arrives. Alafu one of the wisest men who ever lived ni msee kwa Bible, jina yake huitwa Solomon, ako King Solomon wa Israel. Alisema, "God has given you eternity within yourself." Nikiinterpret hiyo verse isema yani hakuna binadamu yotosheka. Every time una achieve goal, you want to go maybe another two steps ahead. Okay, two steps ahead ni kandi ume increase in four steps ahead. Okay, na four steps ahead na increase 10 steps ahead. You always want to be ahead. Hiyo ndio ni yetu. Tuna hiyo eternity, yani we never stop, we keep going kama Energizer Bunny, kitu kaa hiyo. So when you're swimming upstream, lazima keep your current, because your current iko against you all the time. So you have to keep swimming ndio progress. Juu ukistop, current will move you back to the beginning, restart mahali ulianzia. Ina make sense? Saa ndio hivyo sasa. So tuseme huwezi sema ati I'm holding my life depending on the green card ikitokea. Green card ni bahati nasibu. Kuna wase get, kuna wase wagetingi. Ndio musema kuwa realistic. Wataka kutoka Kenya ukam kuishi, acha nitumie jina diaspora. Je, kuna Australia, kuna Europe, kuna US, kuna Canada. One of the places ni Canada. Unaona hivyo? What's the worst can happen that can happen in Canada? Ni baridi, by the way, kama Minnesota tuna the same weather. Ni baridi, hakuna wase wengi huko. Lakini chances are ukihama Canada iko more sure than kuja States. Jo States ni green card. Canada, I think autaka mtu kama uko educated already, unatamak mtaani, apply Canada. Naona, do whatever you can to get yourself there. Ndio patia game last time. Enda Dubai, the easiest place to go. Save your dough. Apply Canada, peleka family mzima Canada. Kaa kuna makuzo wangu wengine wanaishi Canada. Walihama huko how many years hata imekosa, hata washa kuna watu kila mtu siku hizi. Walienda tu hivyo, walienda. Si ati ni kitu unabahatisha bahatisha, ni kitu surety. Unaona? Alafu kama wewe ni boy, msema hivyo kila saa boys. Nimerepeat vile Ibra alikuwa hapa, usikia nimesema. Nimesema nini? Madem na watoi. Okay, tuseme pia your kids. Okay, anybody who depends on you consumes. So your job as a man is to produce so they can consume. So kama ukiuliza ati why am I so happy in marriage? It may look like it, but technically Ni it's a struggle every day. It's swimming upstream against the current every day kukeep your marriage gonna last. Juu mi niliambia wife, unajua nini? Me, I'm the head of the family. So to me, being marriage is a responsibility. Si love na feelings. Pff, come on. Feelings hizo change nikaa nini? Nikaa chameleon na rangi yake. Feelings na come, feelings ni chemicals kwa brains na come zinaishia. You can't rely on feelings. Ama sema ati huyu dem ni msupu ndamuoa. Usupu ni nini sasa, by the way? Ina fade away. Beauty fades away. Dada Solomon anasema kitu, beauty fades away. Dem ako 19 kitu, 24, kitu kidogo, 28 ameanza kuchapa, 30 amebeat, 40 hata huwezi jua kama alikuwa msupu. Angalia picha yake, sema alikuwa msupu, ndiye amepita. Naona? Na hiyo ndio marketplace. Musa hii story sengine wife hiyo ni hiyo jam na mimi anasema ni kama na compare madem kama commodity. In the eyes of men, I guarantee you, uliza chali yoyote, labda akwambia ukweli, madem sio gauge ni kama commodity. Huyu ni msupu, huyu si msupu, huyu ni, tunajua hiyo story, si tunajua. Kama mimi na demu wa nguvu, watu wanasema hey, aje album wazee una demu wa nguvu. Tunajua hizi story, si ati tunadanganyana. Unaona? Kuna demu 10 out of 10 ama 9 out of 10, kuna 7 out of 10, kuna 5 out of 10, kuna 4 out of 10. But guess what? Ule 10 out of 10 akichapa 30 anakuwa 7, chapa 40 anakuwa 5. Hata kwa msupu aje, story kuisha. Hata kuna demu mwingine pia alisema story fulani, sijui kama naweza sema, mu try ku avoid vitu vulgar kwa hii channel, so naweza nda skip hiyo part. Alisema kitu moja ile tit censored. Sitaki kusema hiyo story. So hiyo ndio story iko. Marriage ni responsibility kawa ni chali. Mungu shaka vitu basics. I'm happy every month when I'm able to pay my bills on time. Naona? Before, when I had consumer credit card debt, nilikuwa na hiyo shida ya kulipa bills because nilikuwa naishi YOLO for the moment. Unajua nilibuy ni machine zangu za DJ in the beginning, nilibuy na deni. Nikazi pay off. Nikabuy, nikafunga ngoma kwa gari yangu ilikuwa Toyota Corolla 2006. Nikaiwekea ma Pioneer system. Nilikuwa na Pioneer subwoofer, ile Pioneer ya bass, alafu ya mid range. Nikachange speaker za mbele zilikuwa zina crossover, zina matweeter juu na bass chini. Nika speaker za nyuma zilikuwa na ile 3 in 1, iko na tweeter, bass na mid range nyuma. Nika subwoofer nyuma, hata subwoofer iko pale nyuma. Iko mahali pale nyuma, hiyo subwoofer bado nimekeep. Hiyo ndio that's the only piece of souvenir niko nayo. Na ma amps ziko kwa garage mahali, ndazi show next time ya hizo gari. Nilikuwa nimefunga ngoma karibu $4,000. Nikabuy DJ system. Nilikuwa natumia, I was feeding my pleasure. Ile how do I feel? I want to feel good. Ni feelings. Lakini guess what? After ushaweka hiyo ngoma gari, after ushafanya nini, ushakuwa credit card, how do you feel after that? Nikaa uko fulfilled for a moment, alafu unasema, hata sijui mbona nataka kitu sana hivyo. I don't think I need it anymore. Unachoka nayo. Unaweza buy gari mpya, oh hey Albert, gari mpya, una admire leo this weekend. Next weekend, tunaona gari mpya ndio ile. Hiyo wiki nyingine ya pili, ile ni gari ya Albert mzee ile. Hiyo gari ishazeeka. Ya nne, msee mwingine kama anabuy gari mpya, yake imekuwa irrelevant. So unachoka na hizi vitu, unasema okay, is this really life? No, this is not life. Ni my feelings too. Naona? So marriage is feelings. Of course, sisemi ati feelings haziko involved. Kuna feelings pia. Lakini mostly marriage ni for a man ni responsibility. Unaelewa? Juu a woman will not love you if you can't provide for her. Period. Masikia vile nimesema, acha ni repeat tena. A woman won't love you if you don't provide for her. Akisema nakupenda, hiyo ni conditional. Naona? The only people who love unconditionally ni men. Acha ni pause, niwache hiyo sink in. The only creatures who love unconditionally ni men. Understand hiyo leo. Wacha nione ma comments huko chini vile wasee wana doubt. Ah, wewe wacha, wewe story yako. Men are the only creatures who love unconditionally. Mnasikia story? Only men love unconditionally. Women always, always love under conditions. Watoi conditions. Lakini men, utapenda wife yako unconditionally.
Unajua sijui amebeat, utampenda bado, utamprovidea. Kwa sababu men, we show love by providing for our family. Si feelings, ni provision basically. Women wana show love by ukimkeep comfortable, ni conditional. As long as you anakupatia checklist. Let me bring notebook by the na notebook hapa. That pen. Okay, so women anasema, okay, money check, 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 check. I think I love him. I think ni conditional. We kwa sota uone, sota uone. Lose job alafu kaa uko mtaani usote alafu uone, lose job uone. Missing. Ndio ameenda missing. Alafu dema kuona tuseme akuona na sponyo ama sugar D sponyo, wacha tumie jina mtaani sponyo. Akuona sponyo anamfeed do yake, atakudharau. Ni standard, hata wewe atakudharau. Juu saa lazima yeye aende jitafutie do yake na wewe umekaa kwa hao na wewe ndio mwanaume. Hakuna kitu kaa hiyo, atakudharau, hawezi kurespect. So men, the only beings that love unconditionally are men. Your kids love you under condition, you provide for them. Your wife under condition. That's it. Nimeflip hiyo table around, si ndio? Wasa ati unconditional love. Unconditional love kwa Bible ituangalia kama agape. Ile agape love. Ile vile Mungu amelove his kids. So unconditional that you will sin, he will never forsake you. Sabangati, oh, I've given my life for Jesus Christ. What life? What life have you given to Jesus Christ? Hebu fikiria hiyo story. I gave my life to Christ. I used to say that too. Mimi, ati I've given my life to. What life have you given Christ? The very life that you have right now, Mungu ndiye amekupatia. Unampatia nini sasa? Ati, oh, I'm going to give my tithe and offering. What tithe and offering? The very, very life amekupatia. Hiyo life ndio unaenda unaitumia, alafu na make do. You don't give tithe and offering. You return. Unamrudishia kama asante. He doesn't even need your money. Nisema last time, God has what? God has what? A thousand. A thousand. He has a cattle in 1,000 hills. I need do yako. God does not need your money. God wants your money. Kwa sababu when you return your money, hiyo kama tithe and offering, ina show you actually care for the life that you get. Ni kama appreciation. Ni kama vile sasa wewe ni mtoi, uende home, mtoi wako akuletee chakula. Daddy, daddy, you're home. Alafu akaenda kubringia kama plate ya chakula. Here, daddy, here's food for you. Wewe ndio umebuy hiyo food. Wewe ndio umefinance kila kitu. Wewe ndio unalipia kila kitu. The fact that mtoi amekuletea hiyo dishi kwako, amejua tieni buda amecome home. Yaani ina fulfill, unasikia poa. Unajua ile ka feeling inakuchoma roho, unasema I love you man. Hiyo ndio unconditional love. Hiyo feeling hiyo ile ka choma roho ile. Unaona your heart. Ganji ni yako, food ni yako, lakini the fact amekuletea dishi, una feel warm inside. Unaona? But ndio hivyo, men love unconditionally. Women always under condition. That's why ndio masponyo. Hakuna siri, ni straight up. Sasa nifunge hiyo story. So nirudi kwa ile host. So kama usha get green card, alafu kama get green card useme nime get green card, nimepata host, ukam States. Hii pia ni kama napatia kama ile ni aje ni aje. Ukishapatia ase States hivi, unasema ni hivi. What you'll do, uta try your best, utry to your best ile ukuwe useful kwa hiyo hao. Unaona? Kama kuna kitu nafaa kucleaniwa, uliza kwanza, uliza mnaoshangaje nguo, nifundishe kuosha nguo. Au machine nafanya hivi hivi, unashangaje vyombo, dishwasher ni hivi ni hivi, unafanyangaje, yani everything unadu kwa hao, unatry kuilearn haraka haraka, alafu unatry kuido to the best of your knowledge, alafu unaiperfect. Kama hata mimi nikihost mtu kwa hii hao, alafu nipate ananibringia more value than hata namuuliza, than I require from them, guess what, star kick out, nasema man, I love this person being here. Na I guarantee you, ukiishi na msee na umekam States, akuhost kama 1 year, msee utakuwa mbali, utakuwa mbali sana. Ukaa na msee na ulipi bill, ile tu unaget job yako at your own pace, utapanga vitu zako in order mpaka by the time una move out utakuwa ni kama haukuwa experience any hardship, utakuwa spoiled in a way. Unaelewa? Juu hukuwahi kula hardship yoyote, hukuwahi fikiria niko one paycheck away from being homeless. So ndio hivyo, kuwa useful. Yani kuwa so useful kwa hiyo hao ukihostiwa mpaka ile the day unasema I'm leaving, wacha wasikie uchungu wa kumiss, wa kubembeleza ukae. Unaona? Kuwa useful, bring value. Kumbuka ni temporary.
Na hiyo ndio asante hiyo. Hiyo ndio ile ina show, unajua, love is manifested by actions. Si feelings, ni actions. If I love my wife, I provide for her. I give her a roof over her head, clothes to cover their nakedness, food to fill their belly. Hizo vitu ni God ndio ni provide, alafu mimi na provide. Ni kama stewardship. God ananipatia, mimi napatia familia. So hata si zangu, nimepewa hata mimi. Ndio msema mentor wangu ni nani? Ka wife ananitegemea mimi kwa mentor wake, mentor wangu ni God. So ndio hivyo. So unaanzia God, alafu wewe, alafu ndio inaenda kwa watoi. So lazima hiyo ndio na keep marriage ni duty and responsibility. Si love peke yake. Oh, I love my wife. Come on. Feelings. Feelings si forever, zinaishanga, zinachange kama ni kama weather ya Minnesota. Auski jana last week tulikuwa na kama 80 degrees Fahrenheit. On Friday tulikuwa na niko na sweat mpaka nawasha AC kwa gari. On Saturday baridi imeingia. Jana leo kume snow by the way. Kume snow leo. Si snow noma, ile snow kidogo tu ile, lakini kume snow anyway. Which means naona which means ime change weather, yani kama overnight ime change tu immediately. So ukihostiwa, usefulness, kuwa useful kwa hiyo hao, kuwa so useful, alafu unakuwa incognito, ni kama hata haupatikani, yani unakuwa very useful, hauonekani au exist, hawakuoni kwa presence, but unaona ile actions zako, unaelewa? Keep house clean. Angalia, yani kwanza uliza by the way, usianze kujipatia kujituma kwa hao ya mtu. Unajua kila mtu hao hiyo kana design yake. Kama tuseme mimi na wife, before ni marry wife nilikuwa naishi single for the longest time, nilikuwa single. So kwa single kuna vile upanga vitu zako, najua sahani ziko hapa, vijiko ziko hapa, cups ziko hapa, hizo ma utensils ziko hapa. Excuse me. Wife akuja, yeye ana design yake, ashachukua masahani amezipanga hapa na hapa, asha bring. Okay, nasema, ah, maze, ambia, "What are you doing?" Ambia, "I'm rearranging the dishes." Ambia, "But I have it arranged the way kwa ina suit my morning routine. Sahani ziko hapa, vijiko hapa hapa." Tuka fight fight na yeye, nikaona, ah, you know what, whatever, wacha ni adapt. Nika adapt sasa vile yeye ana arrange. So by yeye aki arrange hizo change every 3 months mpaka kohoa maze na ma allergies. Yaani tuna fight ya dishes, how they arrange in the kitchen, una vitu kaa hizo. So mi kusema sitaki argument mob, nika yield, nikaachana naye. Enyewe jikoni ni yao, nikaachana naye. So siku hizi Mungu try keep up na yeye. So if I need something na sioni, naanza, "Honey." Hata simuitangi honey, na give two example ndio msikie poa. Mumuita, acha tu atawaambia siku moja. "I need some plates." Hata mupige simu, "Where are the plates?" I'll be, "Oh, check on the drawer on the lower side." Okay. Why can't you just stay where they are? Oh, I rearranged everything. Bana. Okay, sawa. Unanyamaza na hiyo tu, unakanyagia. Hiyo ndio love. Hiyo ndio love sasa. Ile au fast. Mimi sema hivi. Kuna hii Bible verse inaitwa the love chapter. Nimesahau ni Second Corinthians, the love chapter. Hiyo sema love is blah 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 blah. Love is blah blah blah. Okay. Hata kama wewe ni Muislamu ama wewe ni Muhindi, hata usomangi Bible whatever. Mimi nakwambia hivi. Bible si a religious book. Ni the book of law, ni the historical book. Actually jina Bible, Biblios, inamaanisha a collection of books. Ni kama library. Interpretation ni kama library. Enda usome hizo principles, uandike chini, utry kuzinterpret. Zitakusaidia kwa maisha yako by the way. They will really help you. Soma Proverbs, soma Songs of Solomon. Itakusaidia sana kwa maisha yako. Juu anaongea ma facts, ma points, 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 kitu kaa hiyo. Alafu watu wajuangi story mob about your Bible. Hiyo Bible, a Hebrew child, ule akusema kama 12 year old. Bible yao itwangaje? Torah, the Torah. Ilikuwa a 12 year old could recite the Torah. Imagine, recite in memory. Anaanza tu from unajua kwa nini? Wanasema, ah, mazee, akili yao ni big majuu, naona hao ndio wao run kila kitu kwa world. It's true, brains zao ni sharp, juu au memorize vitu. Alafu kumbuka hivi, Songs of Solomon, watu wengi wajuangi story, nafikiri juu unasoma tu translation ya English ni English. Songs of Solomon ni song, ni song kabisa, unaimba wimbo. So ukianza chapter 1 ile kama tuseme the kids in the playground go round and round, round and round. So pata hiyo ni kama hizo ma words ni song, Ni kama song unaimba kila siku chuo, kama ile kindergarten na baby school, baby class, vitu zote hizo. Ni song, unaimba song, unaimba verse kama song. Unaona hiyo difference? Ilikuwa hivyo sasa. So ni kama unaimba song, unaimba kila siku, alafu unaimemorize, kitu umezoea kuimba kila siku. Unaona? Keep it in your heart and in your mind. Ilikuwa hivyo. The word of God is a light upon my heart, my path. So ni song kabisa, ni song. So ukisoma Bible, kama huwezi understand hiyo song, ni translation after translation after translation. Chukua angalia tu word by word, alafu useme, what wisdom can I get? Love is Love is Love is hivyo hivyo. Alafu angalia inamaanisha nini? What's love? Hakuna mahali imesema love is a nice tingling warm feeling that makes me feel good inside, like warm chocolate cake, flowery rainbows in whatever. Mimi hata sijui. You see love. Love si chocolate, flowers, unicorns flying in the sky. You see love. Love ni it's a duty and responsibility. She expect my wife wadu hivyo. When ndio hazi, when ndio the head of the house. Lazima urun kila kitu. Lazima unyamaze, ulearn kunyamaza saa ile unafaa unyamaze. Uongee saa ile unafaa uongee. Unaona? Usiongee tu ovyo ovyo, msishindane na wife kuongea. Nishawaambia hiyo story before. Ama vipi? Madem ni ma AI au si watu wa kawaida. Machali ni mazombi. Dem ni connections zote. Kuna msee mmoja anaitwa Mark Ganga, kwa wedding yangu nilipewa gift ya tape yake, nikawatch hiyo tape. Yeye alidescribe hivyo, alisema machali au think na blocks, block block block. Unatoa ile the nothing box, alafu unaweka the information box, yani so think na blocks blocks. Unaweza kuwa watch TV hivi na umeng'edhia tu. Na tu mdomo ifunga tu. Kwa nini? Sasa uko mode gani? Uko on the nothing box mode. Madem hata kama amelala na think. Kama ameamka na think. So every time mind iko tu, I wash dishes, I will do laundry, I'll do this, oh this is, that's how kumbuka kila kitu. Kitu ya 10 years ago naikumbuka, iko active. Au ni ma AI, au ndio computer AI. Unaona? Artificial intelligent. Wanakumbuka everything. So kama ni chali huwezi keep up now. I mean, give up saa hii tu mapema. Yaani hata watoi, mademu watoi pia wako hivyo. Ni mademu. Akili yao ni they're superior in communication. Huwezi shindana na dem argument. Una chizi nini? Atakushinda every single time. Labda mpige ngumi, labda ngumi mtashindana. But mbona upige dem ngumi by the way? Unajua hiyo ni unfair. Unaona? Pick on the person your own size. So unapigana dem kwa nini? So ndio hivyo, hiyo ndio story ya marriage. Hata niko all over the place. Hiyo si mna understand hizi vitu. Naona kama na stray, sijui unajua time zake mufiki na stray, alafu naangalia video bado nasema, hey, niko on point anyway. Niko na feel kama nime stray. Alafu kitu nigusa pia ile video nyingine nafaa kumalizia na hii ni ile Dave Ramsey, ule Dave Ramsey ule ndio wa show. Dave Ramsey ni msee wa kuolea watu na financial decisions hapa States. Ile jaro akona itwa 7 baby steps. Niliziget kwa phone lakini sijui kama acha phone ifunguke, inakataa. Mazee poleni poleni naangalia simu. So Dave Ramsey anasema hivi, kuna kama asemanga 7 baby steps of sema kama umekam States, umechukua credit card debt, consumer debt, imekuwai yani umebaki ni kama hauna say anymore. Chapa imekuwai deadly. So what do you do? Kuna 7 baby steps. The first baby step yosema ni hivi: save $1,000 on your savings account. Hiyo ni emergency fund. Kwa sababu watu wengi hapa States hawaga hivi. Tuseme kama gari iharibike, uko na flat tire ama uharibu kitu fulani kwa engine hivi, failure. Utapata if you live hand to mouth na job hizi za minimum wage, hautakuwa na enough money ya kufix hiyo gari. But if you have $1,000, itakutoa kwa hiyo hard situation. You don't have to borrow money. Itapata unatumia credit card kama mimi ile responsibly, lakini unajua utalipa end of the month. Lakini tuseme ni ile time vile mimi nimechukua consumer debt, niko na accumulated debt, sijaitumia vizuri. So the first thing you do ni kusave $1,000. Ndio kwa nini? Ni psychological. You uko na $1,000 kwa account, una feel comfortable. At least I have money. Hiyo ndio the first baby step. Baby step number two asema ni pay off all your debt. But si mortgage, kama una mortgage, mortgage ni 30 years. But hizi debts, hizi debts zingine, pay them off, everything. Anza na the smallest to the biggest. Hiyo sema kama ile snowball effect. Sijui kama mshaona hiyo snowball effect. Ukienda kwa hill alafu utaenda ball ya snowball, alafu inateremka tena spin spin hivi round. The more it goes down the hill inakuwa kubwa juu, ni kama ina peak. Snow inaongezeka in size, inakuwa too big. Unaona hivyo? Angalia na demonstrate hivyo. Sina kwa big, a big wheel by the time I get chini kwa a big wheel. So hiyo ndio snowball effect. Anza na the smallest credit card, alafu ilipe pole pole ukienda kwa hii big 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 big. Kwa sababu the more unakaribia ile big utakuwa na more money kutupa kwa hii big juu ulipay off ile small.
Unaona? Kama kuna ya 1000, 3000, 7000, 10,000, anza na ya 1000 kwa sababu the easiest one to pay off. Alafu hizi zingine lipa minimum balance, alafu hii lipa more money. The moment unalipa ile ya 1000 we may pay off, itakupatia moral sema, kama una nne tuseme one down, three to go. Alafu anza kutackle 3000. Work nayo, two down, two to go. Alafu ndio ile ya 7000. Poop nje. Seven, three down, one to go. Alafu sasa focus na hiyo 10,000, alafu umalize. Usha pay off credit card. Hiyo ni baby step number 2. Baby step number 3 ni ile hiyo sema save your money, at least save money for expenses kwa emergency fund. Ile one, kuna 1000. Suppose kama bili yako per month yuko 5000, make sure una 15,000 ama 30,000. Ile 6 to 3 months of your expenses every month kwa emergency fund. Ile 1000 ongeza 3 to 6 months of your expenses kwa hiyo account. Usha pay off debt sasa, hauna debt anymore, si ndio? So hiyo ganji una save kwa hivyo emergency fund ya 6 to 3 to 6 months. Hiyo ni baby step number 3. Number 4 ni ile asema invest 15% of your income, household income, in retirement. Ile kama tuseme kama kuna kitu hapa Roth IRA ama IRA ni nini? Hiyo maanisha ni IRA. Ah man, hiyo jina inapotea. I retirement account, investment retirement. Okay, imesahau hiyo jina IRA inamaanisha nini. Roth IRA. Roth ni yule msali alidesign hiyo kitu, ni kama Senator Roth IRA. Hainanga tax in the beginning, ama IRA tu ile kawaida. Hizi ma retirement funds. Invest 15% of your income kwa retirement fund. Hiyo ni baby step number 4. Number 5, start saving for your children's college fee. Number 6 ni pay off your home early. Kumbuka ile mortgage ya 30 years, ilipe in 15 years ama 10 years ama hata 20 years. Kata hiyo do. Alafu number 7, usha pay off hao, hauna mortgage anymore. Unalipa tu ile property tax. Kumbuka nilisema umeleasiwa land, land si yako, land ni ya county. So unalipa tu land rates ama msali ni land rates, itakuwa land rates Kenya. Hapa itakuwa property tax, the same thing, same name. Hapa ni land rates, property tax. Hiyo ni tax tu. So you only paying property tax. How lilipia ukamaliza. So which means you have more money to invest in the future. Why do you invest? Nisemaje? Because when you invest your money, what happens? Make sure your money works 3-4 times harder than you work for the money. Suppose kama una work for $5,000 a month, ile ganji yako investment wacha ikubringia 20. Naona? Ndio sasa ina work 4 times harder than wewe. Ndio sasa utakuwa na do enough. Alafu ukisha make do, ukishakuwa wealthy, what do you do? Una invest na nini? Na property zingine. Kama sasa utakuwa na more money ya kudo more things. Ni ukweli, by the way. Mimi sikuwa namwamini in the beginning, but guess what? You doubt faith. Your faith and doubt in the same thing. You either have faith or you have doubt. You either believe in God or you doubt in God. It's the same thing. You know, two sides of the coin, left and right, evil and good. No, ndio hivyo. Faith ni doubt or faith. So you either have faith gonna happen, you have or you have doubt. Kama for example, nikianza hii channel, nilianzisha channel January 4th, 2023 this year. Nikaanza hii channel, nikamweka kwa man cave, the other side of the room, pale hivyo kwa ile masofa manini masofa ziko huko hivyo. Nikianza hii channel nilikuwa ndio nimeingia weight program January 26th. Nimeanza kwa kwenda on diet. Naona? Juu nilikuwa niko 220 pounds. Sijui ni how many kgs hiyo. Hata siwezi convert. Alafu nikianza hiyo program, the highest nishaiweigh ni 235 pounds. Niko na snow usiku. Alafu nimechoka tu all the time. Na feel kama mimi ni mzee. Unaona? Lakini nikisema tu ndaanza hii kitu. Kwa sababu unajua when you make a decision to do something, kuna two choices, by the way. You can make a decision, the good, ile the best decision ni ile kuna intention behind it. Because ukisema ukimake a decision alafu kuna choices, oh, nataka kuanza weight program, but niko na choices, should I do A or should I not do it B? Ukijipatia option, I guarantee you hautado hiyo kitu, uta procrastinate, alafu utaenda umechukua B, ile not do it. Ulikuwa na hiyo wasemangaje, my body is willing or my spirit is willing but my flesh is weak. Weakness ita lead all the time. So ukimake decision, usijipatie option A na B. It's all or nothing. Ni kama naingia diet, unaona?
Nilipiga picha, by the way, hata sijai post hizo video hapa hivi. Juu sijui kama ni appropriate. Nisema wacha kwanza nifanye hii program, mu document every week. Nikimaliza hii program, niki lose weight, ndio kama ni show say how much weight nime lose. Nikisucceed. Goal yangu ilikuwa New Year's resolution. I have to lose weight. Niko na two resolutions this year. The first ilikuwa ni lose weight to ile itwaje BMI, sijui BMI inamaanisha nini, ile tu weight, ile healthy weight. Alafu number two ni scale up my business to 20K a month US dollars after expenses. Two goals. Hii ya kwanza karibu na ni beat, nimeachieve juu nime lose kama by leo nilikuwa 185 pounds, nilianza na 222, so hiyo ni 22 alafu plus 15 ni ngapi hiyo? January 29th, by the way. So kwa nini nijipati nikuwa na intention, nikasema ndaanza hii kitu, nikaanza. Nilikuwa nasikia ubao na struggle saa zingine. Ukisikia ubao na kunywa maji, juu lazima ukule meals every 3 hours, lakini meals ndogo ndogo, portions ile unajipikia, alafu zingine una dishes zingine zile ziko non sugar free, carb free, ndio at least mwili tumie hiyo mafuta kama carbs, energy. So nime lose karibu, hiyo ni kama ngapi? 22, 85, 30, 37 pounds in less than 2 months. Hata wasema za notice difference, by the way. Ukiniangalia sasa hivi, angalia ile video yangu ya first, naweza link hiyo kwa mtu ana link wapi? Hapa ama hapa, ile ya maisha yangu maliza jina ya channel before ikuwe Pumu Isili US, ilikuwa maisha yangu. Ukiangalia hiyo video na sasa nime lose weight. Cheki sasa, nasema hivi, naweza simama hapa hivi sasa, cheki kitambi imeenda yote. Angalia mtu sema side view ndio poa, angalia side view. Sijui kama niona poa side view, nda try. Kitambi imeenda yote, niko sijui mahali hapa, kitambi imeenda yote. Unaona, niko na hiyo intention ya kuanza diet, nikasema ndaianza, ndaianza, nikaianza. Sikuwa na choice, nilianza tu hivyo hivyo. Procrastination ndio kill my dreams za wasee wengi sana. Una think about it, let me think about it, hiyo huja decide. Hiyo ni umekuwa na choice, alafu umejipatia A and B, I'll do it, I'll not do it. Hiyo ni doubt. So kuna faith na doubt, same thing, unaona? So unaamua ukitaka kudo kitu, unaamua nataka kutoka Kenya niende Canada, focus on it, kwa sababu semangaje, suppose hauna mwelekeo, au semangaje, if you aim at something, if you aim at going to Canada at the end of this year, chances are utaiachieve. It might take you 2 years kwenda huko, lakini guess what? It's better off when you uko on target than when you uko off target. Alafu ile opposite yake sema nini? If you aim at nothing, you will achieve nothing every single time. Ni ukweli. If you aim at nothing, 100% utaget your nothing every single time. Utaget your, utahit nothing, nothingness every single time. But if you aim at something, you'll get that something every single time. It'll take time, persistent struggle, but eventually utaipata. So hiyo ndio intention ya. So mimi nisema I want to lose weight. Alafu siku lose weight only, I don't ever want to weigh over 200 pounds ever again. Nimedecide tu hivyo from now on. Mi niko fourth floor. Naona niko fourth floor. Mnaelewa hiyo fourth floor ni nini? Kwa miaka, fourth floor, the fourth decade. So sitaki kuwa niko the fifth floor alafu nina problems za weight. Naona utadai haraka na diabetes na vitu mob zitakuua tu. Msee yote ni mnono, kuna kitambi. Mi nakwambia ukweli, by the way, there is a way out. Na hii si exercise, hii ni diet peke yake, but ni self discipline. Si ni kitu uta if you want to cheat, we cheat. Juu every time una cheat, una lose 3 days. Juu saa the whole concept ni ile mwili inachukua, ina use its own energy to create its own resources to create energy. So kwa kuna mafuta mingi, bia mingi kwa kitambi na nyama choma, inaenda inatumia hiyo nyama choma ku produce energy. Uki cheat, uipatia kwa tumbo, mwili inasema, "Ah, tukafikiri supply ya tumbo imeisha, turudi kwa tumbo tena." Ina switch. Before you switch back kwa mwili ni 3 days. Na hii kitu si cheap, by the way. Health si cheap. Hiyo program yenyewe pekee minimum ni $400 a month. $400. So guess what? Because I'm paying for it, inaniuma, lazima niifanye. No. There's better things I can do with $400 than be in a diet. Lakini it's good to invest in yourself too. Naona nani mwingine mtu anasema ati, "Mazee, Alboyo spend $400 kwa diet alone, angetumia hiyo pesa hapa hivi niende ni buy naye mahindi ama kitu kaa hiyo." Wewe ndio buy mahindi na do yako. Hiyo do yako, hiyo do yangu mimi. I mean, mi sijai kwambia how to spend your money. We do kile una do, do you, I'll do me. Naona if I spend money losing, nimetry vitu mob sana, by the way, hazijai work. Nitry kuchange diet, haijai work, lakini hii imework.
So I can put my name behind it. Hata kiniambia ni promote kwa hii channel, i promote. Inaitwa Optavia. Si cheap, ni expensive. Kama una kitambi, inakula kitambi yote. Bora tu stick kwa hiyo plan vizuri. Ukicheat cheat utatake longer. Ukikuwa poa hivi, focus kabisa, kama sana sana machali 2-3 months ume lose kama 30 pounds. Madem, I think juu mna cycle mob, is take 3 to 4 months. Juu kuna wase najua sahi. Coach wangu ni dem, by the way. Ule coach wangu leo, hiyo ni hold accountable, ni dem. Yeye alikuwa sijui nafaa kusema, alikuwa maybe 200 and something, close to 300 pounds. Ame lose, ako 190, kama 100 and something pounds ame lose tu hivyo. Hata ako na energy na feel poa. Unajua unasikia poa. Mimi navaa shati, niko navaa shati L large. Hii ni XL. Naangalia sasa kuna space kila mahali, cheki space. Sasa ina buy shati L. Ni ile intention, lazima kuwe na ile intention ya kudo kitu. Alafu utaido succeed. So ndio hivyo nimeanza history, nimeenda everywhere. Kila saa hupatikana, by the way, sijui kwa nini. Hii information hiyo mix mix. Na niko na script hapo ski. Ndio hii script hapa hivi. Ilikuwa about kuhost wase, ukihostiwa na mtu, be useful. Usingoje uambiwe, kuja na ethics. Alafu when you move to US, the first thing mwambie wase before ujue. Alikuwa anabonga na Ibra leo hiyo story. Ati ni aje wewe bonga na American accent. Mimi nililearn. Si mwongea sikoge na American accent kabisa full, but nililearn enough words to get me by. Enough to be dangerous. Nishasikia bwana mmoja akisema hivyo na mcopy tu. I know enough to be dangerous. So nililearn hizi words juu hiyo hivi. Kenya ma vowels zetu hizo ga A, E, I, O, U. Hiyo ndio English basics. America ni A, E, I, O, U. Simple. A, E, I, O, U, A, E, I, O, U. So ukipronounce kitu ya American, pronounce na A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E. So ile E na kwa E, American ni E. A ni A. A hapa hivi, A, E, A, E. Unaona hiyo difference? Alafu A, E, A, E, E, hiyo ni I. American ni I, A, I, O, U. I, O. Hata hiyo O C O ni A. A, E, I, I, U. That's what I'm saying ati Iraq. Ni hiyo vowels zao ni Iraq. Alafu Z ni Z. Hizo vitu kaa hizo. Alafu sio kusema a taxi cab. A cab. Hiyo ni British. A taxi cab, cab ila a cab. Hiyo ni American. Unaona hiyo difference? So kila pronounce vitu ki American juu ya hizo ma vowels, utashikanisha hiyo lugha. Utakuwa perfect. I mean, it depends on you. Hata utashikanisha kila kitu, by the way. Kuna so kama hapa hivi, kama niece wangu amekaa hapa, sijui hiyo ongea American. Toi tu na ni advantage, by the way, ni advantage kubonga hiyo language juu ukishaanza kutafuta tafuta majob hivi, uende kwa interview, people won't have a hard time with your accent. Utaingia job haraka haraka. Unaona? Kuna advantage ya kulearn hiyo language haraka haraka. Hasa mangaje, when you go to Rome, do as the Romans do. Do the same same thing. Ukam state una insist na ile Kenya zako na ma accent, utaenda wapi sasa? Utakuwa every time unaongea mse, you said what? You say what? Nani ana hiyo time? Your time is money. Watu lipo na time. Kama uko bank na huwezi understand ma customer, alafu ina take half an hour kwa kila customer, na half an hour unafaa kudeal na customer kama watatu, wadeal na mmoja, report yako itakaa mbaya, utafutwa job. Lazima ulearn language haraka haraka. Speed, speed, haraka haraka, udini uadapt haraka haraka. So ndio hivyo sasa basi. Sitaki video iende mbali sana. So kasema hivyo hivyo, ukikuwa hosted, kuwa useful. Unaona? Itakusaidia, by the way, juu utaki kulipa bill alone. Si easy kulipa bill alone. Niulize na mimi najua. Mimi niliishi na kuzo. Hata kuzo nikiishi na yeye, tuliishi na yeye one month, alafu akamove kwa hao wengine. So guess what? Vile move kwa hao wengine mpya, si kama nimeget job bado. Alimove kama April. Alafu nikapata job May. But when he get job, ilibidi nimpatie rent ya April backdate. Rent ya backdate kwa sababu pia alikuwa na hustle. Ukiambia msee wasema, "Ah, mazee, hiyo ni unfair. Mbona walido hivyo?" Sasa pia tulikuwa tuna hustle sisi wote, hatuna do. Alafu kwani mimi ndio ni buy buy mahewa zangu na ni do na need. Hata vile nilivutwa job, nikamwambia kuzo, "Mazee, I'm sorry, nimevutwa job, sijui kama kuna enough money ya rent, hii ndio do niko nayo." Nikampatia do yeye mwezi. Alafu nikaenda kuishi na sis. I didn't intend to, but nimekwama. Sema sitaki kukwama na mahali alafu niwachie kuzo. Pia ndio alikuwa chuo na ako job, yani alikuwa pia anakula hustle. So kusema siwezi mwambia ati sina do, ye si paro wangu, ye si guardian wangu, ilikuwa pia yeye ni kuzo, tuko my age mate, kitu kaa hiyo, unaona, na ni dem.
Alikuwa chuo, hata alimaliza chuo na alikuwa chuo na job. Mi nilikuwa naenda job mbili, sikuwa nimeingia hata chuo, sikuwa na hiyo time. Alafu by that time mbuyu yake alikuwa hapa eh, lakini sasa unajua mbuyu hawezi ishi na dem kama dem mzee. So yani kama singejichuja sikuwa na do, but ilibidi tusaidiane, unaona? Inakuanga hivyo, lazima yani usiseme ati huyu msee alinifanyia madharau sijui nini nini. Wacha kuongea mambo ya entitlement. Wewe tafuta kitu yako ukuwe poa, unaona? Usitegemee msee akupatie kila kitu. Ni hii mambo ya Ukenya Ukenya, hii ma corruption, unasema za kupatia kila kitu na gava. Oh, serikali nipatie hii, serikali unafikiri serikali na kia. Serikali inaraniwa na watu. Na watu ni kama wewe pia. Unafikiri unajali story zenyu kweli? Itasaidia ile umbrella, utasaidia ile umbrella ile general. But si specific. Specific lazima you get up and pull yourself by your own bootstraps. Yani idiom ya America. Au sema hivyo, pulling yourself by your own bootstraps. Sijui inamaanisha nini? Kuna something about that, unachukua unajivuta naye. Ndio hiyo sasa. Baby Steps za Dave Ramsey, hope situmii kwa madharau, ni book yake by the way. 7 baby steps. Number 1, save $1,000. Number 2, pay off all your debt except your house. Number 3, save 3 to 6 months expenses and fully fund your emergency fund. Number 4, invest 15% of your household income in retirement. Number 5, save for your children college. Number 6, pay off your home early. Number 7, build wealth and give. Ndio hiyo, simple. Ni maliza hiyo story. 7 baby steps, Dave Ramsey. Hii ni principle muishi nayo mpaka saa hii. Zangu yani sijaenda na hiyo order, but nilipay off credit card kitambo sana. Mwanga na emergency fund always. Yani hata siku nikamesahau hiyo kitu by the way, it's been so long, 7 years ago. Hata hiyo book niko nayo mahali kwa hao, Dave Ramsey. Lakini sijai kumbuka ati unajua imekuwa so accustomed to it, iko damu, iko system. System yangu ni Dave Ramsey. Have a budget, spend money exactly for the reason why. Yani usitoke kwa hiyo nje hiyo limit, jikeep tu hapo hapo. So ndio hiyo wase, hii ndio video ya leo basi. Tulikuwa na Ibra leo asubuhi, amewasalimia. Tutameet na yeye maybe sometime. Unajua saa tukingi time, kila mtu ako busy weekend, but tuligongana na yeye leo bahati bahati, alipitia kidogo hapa hivi. Sasa wase, nashukuru. Thanks for watching. Thanks for your support. Remember to subscribe, like the video. If you have any questions, comment down below. Nakumbuka email yangu ndaiweka ile Maisha States, but enda TikTok maisha_states, Instagram maisha_states. Utani DM. DM ni poa, ndaiona at least. Ukituma kwa email ita take time mazee. Mwaga kama na 200 emails in a day. So lazima nikae chini nitafute zile emails za maana. Lazima hata nimeogopa kuangalia hizo emails sasa juu na email, so niko so many emails nashindwa vile ndaza ku go through hii ni ya nani, hii ni ya nani, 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 kitu kama hiyo. Alafu pia keep nini yako short. Kumbuka si wewe pekee ni email. By now nikaa nimekuwa na watu wengi wananiuliza maswali. So naweza get hata 50 emails in a day. So kuwa specific, niambie specific. Unaona, nataka kuanswer ma questions zingine ni ma email. But kwa DM, kwa Instagram utani get too clean, ama kwa TikTok. Sina ma video bado TikTok, lakini tumia kama direct message itasaidia kitu kama hiyo. At least nitaku reach out, ndajua ni wewe. Alafu ndakumbuka unauliza swali yote, alafu nijue ni aje, ni aje. Usiniombe do mazee, pia mimi nina familia, sina do. Siku ile nitakuwa na do ya YouTube nilisema nitawapatia. Sijaget hiyo do bado. Unaona, bado na build channel. But usiniombe do, mimi sina do ya kupatiana. I wish ningekuwa naye ningepatia kila mtu. Lakini sina hiyo do. Mimi na run bado na budget, credit card. Mpaka nilipwe. Nalipa labda next month hivi or whatever. Ganji ya last week. So ndio hivyo sasa. So nashukuru. Tunaona kesho basi. Na try kudo video every day. At least ya hii ya kubonga bonga hivi. Kama ni za toboya truck, na video za truck by the way mob sana, ni vile nilikuwa lazima nizi knit pamoja. Yaani ni to clip clip. Hizo take time ku edit vitu kama hizo. Si rahisi. Juu ni 4K, mtu tumia 4K by the way. 4K ni hard ku edit, si rahisi hivyo. Hata hii ita take maybe 4 hours. Na wacha nimalize kesho asubuhi. Sasa wase, nashukuru. Tuongea next time. Peace. Be blessed. Bye.